Nimeshukuru sana kwa ujio wenu siku ya leo. Mimi ndio niliitisha kikao cha leo cha mkutano wa leo ili tuweze kuwakabidhi hili tangi mpya. Hili tangi mpya ulikuwa ni mpango mzima, mkikumbuka kupitia ahadi ambayo mlikuwa na ile public participation ambayo mlikuwa nayo, mkasema mnahitaji tangi mpya kwa sababu hii tangi ni kidogo. Langu ni kumshukuru gavana kwa ule uchangamfu wa haraka na ile pressure ambayo ametuwekea kuweza kuona contractor amekuja na amefanya hii kazi na akaimaliza kwa njia nzuri. Mimi nishukuru sana committee ambayo inaongozwa na bwana Kanaisa ambaye ndiye amekuwa mwenyekiti saa hizi ni miaka 4. Hongera sana kwa sababu wengi hawajawahi, wale walianzisha hii miradi wengine wanaenda mwaka mmoja anazidiwa na madeni anakimbia. Na tunakuwa na mabadiliko kila siku ya komiti, lakini wewe umeshikilia huu mradi kwa muda na umenifahamisha kwamba uko na saving ya kutosha ya kuweza kuona kwamba mradi unasonga mbele. Kuna wale ambao mmekuwa mkisema eti komiti haiko nzima. Komiti ni mambo mawili. Ukiwa umeingia katika komiti ya Lesesia Water Project, lazima uelewe kwamba hiyo haiwezi kuwa kazi. Wewe kuja wakati umeitwa kwa vikao. Lakini kama utakuwa kila siku unaitisha allowance na mradi nao ni mdogo, mimi nashukuru, namshukuru sana mwenyekiti na niwashukuru wale ambao wamekuwa signatories. Wao usaini check kwa sababu ya malipo ya wafanyikazi peke yake na labda kama kuna repair, si ndio hivyo? Na mko saa hizi naambiwa account iko na pesa. So hiyo inanipa kuona mradi unaoendelea. Mkikumbuka, unakumbuka wada admin ni zile changamoto ulikuwa nazo kwa huu mradi. Mtu ameingia mwezi mmoja, miezi miwili, mradi umeanguka. So ningependa tu muelewe kwamba saa hii tunaenda kwa awamu nyingine. Tangi ili kulijaza si mchezo. Hapa panahitaji umeme mwingi. Na ndugu yangu mwenyekiti, nataka urudishe watu wote ambao walihama mradi kwa sababu hakukuwa na maji, warudi na mufanye connection za maji kwa kila mtu ambaye anataka maji. Mfano kama mimi nilianzisha laini, niwe tayari kushare na wale wengine ama namna gani? Kwa gharama kidogo tu, so that at least tuweze kuona watu wengi wamefikiwa na maji. Sasa hivi naamini Lesesia A yote kwenda kufika kwa mzee Mukoma, mzee wa mitaa Mukoma, na pia kwenda kufika kwa mzee wa mitaa Mwangangi, maji haya yatakuwa yanatosha kabisa. Sioni kama kunakuwa kuna shida. Lesesia A, B na C.
Mradi wa maji. From the beginning Lesesia tulikuwa na shida sana ya maji. Lakini kulingana na jinsi naona viongozi naanza kwa chakula, naona ni kama new devolution. Naona ni kama hii serikali iliyoko ni kama serikali ambayo ina watu wenye mawazo mazuri, mawazo ya maendeleo. Kwa sababu tulikuwa na tangi moja ndogo hapo. Hata mimi nilikuwa mwanakamati kwa mwenyekiti kwa hii tangi ndogo, lakini nikawasia wengine, naona tumeletwa tangi nyingine kubwa. Kwa hivyo mheshimiwa, si ile mafikira yako unafikiria mwaka ujao. Ile kiti nataka tukupatie kikubwa. Hiyo kiti tayari umeanza kuifanya nini? Kimeanza kuifanya.
Mwenyekiti wa maji ya Lesesia. Kwanza kabisa nataka nitoe pongezi nyingi sana kwa mheshimiwa ambaye ni gavana wetu wa Kujaa. Kwa ile kazi nzuri ambayo anaendelea kutufanyia sisi kama watu wa Lesesia. Yenyewe hii maendeleo hatujawahi yaona tena, lakini saa hii kidogo tunaona afadhali kwa katika uongozi wa gavana ambaye yuko sasa hivi. Sisi kwangu tu ni kumpongeza na aendelee na moyo huo. Kupitia Mheshimiwa Kimuyu, ofisi yako pia tumekuwa na ushirikiano mzuri na umetusaidia sana. Vitu mingi tu umetuletea pipe.
Tuko na furaha kabisa kwa sababu ya hii mradi wetu wa maji wa tangi. Vile mnaona kale katangi kalikuwa kadogo na population ya pande hii ya juu imekuwa kubwa. So hii tangi vile imemalizika, naona sasa maji itakava area kubwa na watu wetu watasaidika. Ni kuomba tu wananchi wa pande hii, hii mradi inapoanza ni kupangana tu kwa utaratibu mzuri ili watu wote waweze kunufaika. Pongezi kwa gavana wetu na pongezi kubwa sana kwa mheshimiwa wetu Kimuyu. Mradi tunaona umekamilika. Hii ni mradi karibu wa tano wa maji pande hii. Hii sio mradi wa kwanza. Kuna mradi wa maji wa Lang'ata. Ingawa watu wa Lang'ata kuna side moja pipe mheshimiwa uliwapatia, kuna pipe kama 8 Hazijachimbiwa chini. Kwa hivyo leo tuko na sub county administrator hapa na tuko na ward administrator wetu.
Hamjambo. Nadhani ahadi imefika, si ndio? Ya maji kuoga, ila mkumbuke kuna bills, eh? Msikumbuke kuoga mara tatu, kuna kuoga na kuna kulipa bills. Kweli tunashukuru county government under Your Excellency, the Excellency Governor Mwadime Wakujaa. Tunashukuru sana. Hii ni project imeletwa na county government under Ward Development Fund under Mheshimiwa Kimuyu. Tunasema asante kwa watu wa, on behalf of watu wa Lesesia, tunashukuru sana sana na tunasema Governor two term.
Mimi kwa majina naitwa Peter Ngwira. Mimi nafanya kazi kwa ofisi ya gavana Dr. Andrew Mwadime Wakujaa kama sub county administrator hapa Taveta. Nashukuru sana kwa gavana wetu kwa yale maendeleo mingi ambayo anatufanyia hapa Taveta, nikiwa tu hususan kwa department ya water ambayo ndio tuko hapa siku ya leo. Nashukuru pia kwa Mheshimiwa Mwalimu Kimuyu, MCA wetu hapa Mahoo, na pia Mheshimiwa mtarajiwa wa mbunge wa Taveta kwa ile bidii ambayo ameweka pia kwa mradi huu. Mheshimiwa amepambana sana, by the way, katika mradi huu kuweza kukamilika kufikia hapa. Sasa labda niseme tu kwa sababu mimi pia ni msemaji wa serikali ya ugatuzi hapa Taveta, niwapeleke na taratibu, niwaeleze ambao penye tumefika upande wa maji. Gavana wetu Andrew Mwadime Wakujaa amekuwa na mpangilio ya kuweza kupunguza shida ya maji hapa Taveta. Tunajua shida iko, imekuwa sana, na hiyo ni donda sugu sana hapa Taveta kwa muda. Na katika ajenda zake gavana alisema kwamba ataongeza uwezo wa kupampu maji pale Njoro Kubwa, ambayo tayari imeshakamilika. Kwa sasa hivi pale Njoro Kubwa tumeweza kama county government kuwekeza pampu zingine mpya nne zenye ziko na voltage kubwa zaidi ya kupampu maji ambayo tayari ziko pale. Kwa hivyo kabla ya hapo kulikuwa kuna pampu moja. Sasa hizi zimeongezwa nne, ziko tano sasa.